Na aliye mchumba wako wewe mwenyewe katika mwonekano wa sura yako hiyo ya mvuto katika kila jinsi na jina la kuitwa kwako ni yule aliyekuvutia au unayemvutia, ikimaanisha kwamba yule anayekuvutia au yule unayemvutia katika kila jinsi na jina la kuitwa kwake ndiye aliye mchumba wako wewe popote pale ulipo katika mwonekano wa sura hiyo ulionayo ya mvuto. Na hili ni pumziko kutoka kwa Pastor Andygunyu, linazungumza kuhusu uchumba sehemu ya 16. Ndio yoyote anayekuvutia, chochote kinachokuvutia au yeyote unayemvutia, chochote unachokivutia ndicho au ndiye aliye mchumba wako wewe kwa jina lake na jinsi yake kwa kuitwa kwake, ndicho ndiye aliye mchumba wako wewe mwenyewe popote pale ulipo katika muonekano wa sura yako hiyo ya mvuto katika kila jinsi na jina la kuitwa kwako. Kwa kuwa muonekano wa uwepo wa jinsi hiyo ulivyo popote pale ulipo katika kila jinsi na jina la kuitwa kwako ndiyo iliyo sura ya muonekano wa mvuto, ikimaanisha jinsi ulivyo katika muonekano ulionao huo popote pale ulipo katika jinsi na jina la kuitwa kwako ndio ulio mvuto wenyewe, ndio ulio mvuto wenyewe, na kufanya mvuto ulionao, yani muonekano ulionao ndio ulio mpangilio kamili wa maisha yako, wa uwepo wako, wa pumziko lako, ndio unaopangilia fedha ikae wapi na ikuhudumie vipi, baba akae wapi na akuhudumie vipi, mama akae wapi na akuhudumie vipi, nyumba, Mume, mke, dini, taifa, neno, jua, mwezi, nyota na kila kimoja katika kila jinsi na jina la kuitwa kwake katika ulimwengu wote, kwamba kikae wapi kikikuhudumia, ikiwa na maana kikikustarehesha, ili popote unapokuwepo ukikitazama, moyo wako, uwepo wako upate kufurahi. Moyo wako, uwepo wako upate kuwa katika pumziko au raha, kama vile jinsi ya sura ya mvuto wako hapo ulipo ndio uliopangilia kwamba jua likae wapi, na kwa jinsi ya jua kukaa sehemu yake kule, nawe ukalitazama pale lilipo, ndio ukawa ni mvuto ambao unakufurahisha na kukupumzisha hapo ulipo. Sio mateso kwako, bali ni furaha na pumziko la uwepo wako hapo ukiwa pamoja na jua, kwa mpangilio wa kuketi kwake pale lilipo, kwa huo mvuto wa muonekano wako popote pale ulipo, na kufanya daima ukaona umuhimu wa jua kuketi pale lilipo, na jua likaona umuhimu wa wewe kuketi hapo ulipo, yani ukaishi katika pumziko, utawala wako ukawa katika raha ya uwepo wako huo ulio mvuto katika kupangilia vitu vyote, utawala wote ukaketi sehemu zake. Ndivyo ilivyo katika muonekano wako huu ambao ndiyo sura ya mvuto wenyewe, ulivyopangilia kila kitu kwa jinsi na jina lake kikae wapi, na kwa jinsi ya kukaa pale kwa kupangiliwa kwake, kwa huo mvuto wa kuonekana kwako, ndio ikakufanya ukawa katika pumziko, kuishi kwa pumziko, uwepo wa pumziko au starehesho. Moyo wako kwa mvuto ambao ndio muonekano wake, ukapangilia figo zikae wapi, na pale figo zilipokaa ndio mwisho wake, ndio mvuto ambao moyo unafurahia. Kila kiungo cha mwili wako kikae wapi, ndio mvuto ambao moyo unafurahia, yani muonekano wa moyo unafurahia, ndio pia muonekano wa figo unafurahia. Ndivyo ilivyo hapo ulipo, kwamba fedha pale zilipo ndio mwili wako ndio muonekano wako unafurahia. Mali kwa kuketi pale ndio jinsi ulivyo katika muonekano wako huo unafurahia. Baba kukaa pale, mama kukaa pale, mke kuwa pale, mume kuwa pale, mtoto kuwa pale, mwalimu kukaa pale, bahari, maji kukaa pale, kila kitu kukaa sehemu husika sawasawa na mpangilio ambao ni huo mvuto wa sura ya muonekano wako huo, ikimaanisha sura ya mvuto wa muonekano huu ndio uliokivuta kila kitu kikaketi sehemu husika kwa jina husika, na kukifanya kila kitu kisiingiliane na kingine. Baba asiingiliane na mume na kufanya majukumu ya mume, wala mume asiingiliane na baba na kufanya majukumu ya muonekano wa sura ya baba kwako. Kwa neno rahisi kwamba kila wizara ya uwepo wa muonekano wako wewe popote pale ulipo, na kuketi kwa furaha na kuketi kwa starehesho, isiingiliane, kwa kuwa wizara yoyote ikiingiliana katika mpangilio wa kuketi kwake ni maumivu au ni uwepo wako unapotea, ni pumziko lako linatoweka, kama vile ilivyo katika mpangilio wa moyo na viungo vya mwili wako, kwamba kila kiungo popote pale kilipo ndiyo pumziko au raha ya moyo wako. Ikitokea figo zitoke pale zilipo na zikakaa sehemu ambayo mapafu yalipo, moyo unatoweka na hata figo hizo pia zinatoweka, ikimaanisha kwamba kunakuwa hakuna kitu chochote kinachokuwepo, ikimaanisha kwamba hata wewe hapo ulipo unakuwa haupo, yani hakuna utawala wowote, hakuna chochote kilichopo. Ila kwa kuwa popote pale upo, popote pale upo katika jinsi ya sura ya muonekano wako huu ulionao, basi katika jinsi ya mvuto huu kila kitu kipo katika mpangilio wake. Fedha hizo zipo katika mpangilio wake kukuhudumia pasipo madhara. Jua pale lilipo lipo katika mpangilio wake kukuhudumia pasipo madhara.
Dhahabu, mke, mume, mzazi, taifa, dini, kila kitu katika kila jinsi na jina la kuitwa kwake, kwa mpangilio wa kuketishwa kwake, kwa huo muonekano wako wa mvuto, ndio pumziko lako wewe hapo ulipo, ikimaanisha popote ulipo, hapo ulipo, fedha itakufuata tu hapo ulipo, itakuwa na wewe hapo ulipo, kwa kuwa inajua muonekano wako uko vipi na ikuhudumie vipi pasipo madhara yoyote. Mke anajua, mume anajua, taifa linajua, kila kitu kwa mpangilio wa kuwekwa kwake pale. Unajua ni jinsi gani ukikaa pale kilipo, kikikaa pale kilipo, itakuwa ni pumziko la kukuhudumia kwa jinsi ya uwepo wake. Kwa hiyo popote pale ulipo, katika kila jinsi ya muonekano wa sura yako hiyo ya mvuto, kwamba unachokitazama chochote chochote kilichopo katika jinsi na sehemu ya kuketi kwake kipo kwa mpangilio wa muonekano wa sura yako hiyo ulionayo ya mvuto popote pale ulipo, na kuketi kwake pale popote pale kilipo katika jinsi yake ndiyo pumziko la uwepo wako hapo popote pale ulipo. Kila kitu unapokitazama kipo sehemu husika kwa kila muda, kwa kila nyakati, ndiyo pumziko lako, kwa kuwa kipo kwa mpangilio, kipo katika mpangilio wa sura yako hiyo ya muonekano wako huu ulionao wa mvuto, pasipo kuleta madhara yoyote katika uwepo wako huo ulionao, na kufanya kila jinsi ya uwepo wako popote pale ulipo, wewe uliye na sura hiyo ya mvuto, wewe uliye sura hiyo ya mvuto, kuwa ni pumziko au raha katika kila jinsi ya uwepo wako hapo ulipo. Ndio uwepo wako huo wa jinsi ulivyo katika sura hiyo ya muonekano wa mvuto, tayari umeshapangilia au ndio mpangilio kamili wa wizara zote, ikimaanisha ya ulimwengu wote kwa kuketi kwake. Na upo hapo kuishi pumziko, yani maisha ya mpangilio huo uliopo, kuishi mamlaka, yani starehesho la uwepo wako popote pale ulipo. Tayari umeshapangilia na kufanya popote ulipo upo kuishi mpangilio ambao tayari upo katika kila sura ya jinsi ya kuonekana kwako huko, ambao ndio mvuto wenyewe, na kufanya popote ulipo upo kuishi pumziko la uchumba wako, pumziko la mvuto wako, ikimaanisha kila chochote ulichokivuta au kilichokuvuta kukaa sehemu yake husika kikikustarehesha. Unadhani nini kingetokea? Hilo jua unalolitazama lingeshuka chini kilomita kadhaa, ungetoweka na lenyewe likatoweka. Lakini kwa kuwa ni mpangilio uliowekwa wa muonekano ulionao huo, wa mvuto huo, ndio umepangilia kila kitu kikae sehemu yake, na ndio maana imekuwa chochote kinachokuvuta, chochote kinachokuvutia au unachokivutia, yoyote anayekuvutia, yoyote unayemvutia ndiye aliye mchumba wako, ikimaanisha wa mvuto wako, wa uwepo wako, wa pumziko lako. Kwa hiyo kila kitu kipo katika mpangilio wa kukufanya wewe daima kuwa katika starehesho au pumziko la huo uwepo wa uchumba au mvuto ulionao, ambao ni mwonekano huo ulionao popote pale ulipo, katika kila jinsi na jina la kuitwa kwako. Ndio hata sasa popote pale ulipo, chochote unachokitazama kipo katika mpangilio sawa sawa na jinsi ulivyo hapo ulipo kwenye mwonekano ulionao huo, na vyote katika mpangilio wake wa kuketi kwake ni kwa ajili ya kukustarehesha, kama vile jua, mwezi, nyota, kila kitu kipale kilipo kipo kukustarehesha na kukufurahisha.
Na chochote kinachokuwa karibu zaidi na wewe ni kile ambacho kimefaana na mvuto wako na kuketi katika jinsi ya kuketi kwake hapo ulipo. Basi leo hii ninaishia sehemu hii ya 16 inayohusu uchumba, kwamba na aliye mchumba wako wewe mwenyewe sasa hivi ni yule anayekuvutia au unayemvutia. Na kwa maana hiyo uchumba ndio ulio mpangilio uliopangilia utawala wako, uliompangilia mchumba wako. Na hapo ulipo unaishi pumziko la uchumba wako, unaishi uchumba wa pumziko lako, ikimaanisha unaishi uchumba wa mvuto wako, ikimaanisha ya yoyote anayekuvutia au unayemvutia. Popote pale ulipo, upo katika kuishi pumziko au uchumba wa pumziko lako, uchumba wa mvuto wako, wa kuvutia au wa kuvutiwa. Kwa kuwa huu ndio pekee mpangilio uliopangilia wizara au maisha yako kuwa katika starehesho. Basi mafundisho haya pia yatazame katika ukurasa wa YouTube kwa jina la Pumziko au Pumziko Moja. Basi popote pale ulipo, ninakupatia pumziko la uchumba wako, uchumba wa pumziko lako. Pokea uchumba wa pumziko lako, mchumba wa pumziko lako, wa kifedha, wa kimali, wa kiuchumi, wa kiuponyaji, wa kimuujiza, wa muujiza, wa chochote popote pale ulipo, wa kazi, wa mali, wa utajiri, wa ujenzi, wa chochote popote pale, sawasawa na jinsi hivyo, popote pale ulipo katika sura hiyo ya mvuto kwa kuonekana kwako, pokea uchumba wa pumziko lako, pokea pumziko la uchumba wako, pokea mchumba aliye wa pumziko lako popote pale ulipo. Nimekupatia hapo ulipo na yuko hapo pamoja na wewe sasa hivi. Pokea.